Music can travel, unajua Kwa hiyo yeah.
Yeah. Safi. Imefungua milango gani Uponyonyo kwenye maisha yako binafsi? Labda imekupa kitu gani ambacho unajivunia kusema yo Uponyonyo imenisaidia kufikia level hii ya maisha yangu?
Uponyonyo imefanya vitu vingi sana kwa kweli, kwa sababu pia niwashukuru mashabiki zangu kwa sababu wao kwa yale mapokezi ndo wameweza kufanikisha mambo yote ambayo yametokea kwenye maisha yangu. For example, imenifungulia opportunities. Mimi nilikuwa sipati deals, nilikuwa na nini, yani nilikuwa bado naonekana bado, you understand? Lakini after that nimeweza kuaminika kupata deals, kupata kazi kubwa, value yangu pia ikawa imepanda, unajua, nikawa na charge sio tena vihela fulani, nikawa na charge mihela, unajua, ehe.
Ndio.
Alafu pia ndinga yangu pale ile ni Uponyonyo.
BM sasa hilo ni BM ujue.
Mwambie msanuaji kuhusiana na gorofa lako.
I'm the baddest in the room, yeah.
Plate number E. Plate number E kaka.
Eh?
Yeah, so na pia iliweza kuaminisha hata watu wangu wa karibu ambao walikuwa wanaona kama napoteza muda kwamba it actually, unajua, can be the right path for me.
Plate number E ile.
Kwa hiyo imefungua milango mikubwa na mpaka sasa hivi tunaongelea sina tu Uponyonyo, kuna Sisi ni Wale imeendelea kutanua milango, kuna Manu pia imeendelea, yani mambo yamekuwa.
Yeah. Noma, noma, noma.
Sisi ni Wale pia imenipa audience ambao sikuwahi kutegemea kama wangepata kunisikiliza wakanipa muda.
You get
Yeah.
Okay.
Sisi ni Wale ina audience fulani vya watu fulani ambao yeah, so basically ime expand pia audience yangu na fan base.
Spiritual. Ela ya Sisi ni Wale. Mi niko interested na Sisi ni Wale. Najua ndo recent, najua ni ngoma ambayo wakati unaitengeneza sidhani kama ulitegemea itashoot ambavyo imeenda.
Na ni kweli.
Yani ingekuwa ndo ngoma yako ya kwanza tungeogopa wewe utakuwa ni one hit wonder. Ingekuwa ndo hit yako ya kwanza.
Breakthrough ingekuwa nzito hiyo.
Mafanikio na hela ya Sisi ni Wale.
Na watu wengi walifikiri kwamba itaishia kwenye Uponyonyo tu, kwamba I will never get. Lakini unajua, once you're blessed, unajua when you have the grace, you have it.
Another hit. Yeah.
Unajua kama Friday ilivyokuwa ametoa huku alafu then akaendelea kutoa when grace ikiwa upon you, huwezi watu wakakupangia kwamba okay, this is hapa ndio mwisho. So nafikiri pia nitoe tu story kidogo kuhusu Sisi ni Wale.
Yeah.
Wakati naitengeneza, nilikuwa natengeneza kama nyimbo fulani kama tano hivi, wakati yani nilikuwa nimejifungia studio tunatengeneza nyimbo kama tano fulani tofauti tofauti. So nikawa na explore, naona hata beat yake ni tofauti, ni drill. So nikawa nasema mimi sipendi kuwa limited, napenda kuexplore na muziki.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema mimi nataka kuimba kwenye hii beat ya drill, lakini nataka kuimba nini?
Yeah, drill. Yeah.
Watu wana rap wengi lakini kuimba hawaimbi kule. So I was like, nataka niimbe, lakini pia nataka niimbe an inspirational song, lakini pia inahusiana moja kwa moja na mimi kwa sababu ya experiences ambazo nimepitia, na ni kati ya nyimbo chache ambazo nimeimba ambazo inahusiana sana na mimi. So basically, na nilishiriki kwa asilimia kubwa kwa uandishi wa hiyo nyimbo pia, kwa sababu ni experience ambayo mimi nimeipitia kabisa 100%.
Okay.
Kwa hiyo nikasema nitoe. Nilivyoitoa, actually nilipa tu wiki moja, zilipishana wiki moja na Manu nilivyozitoa.
Yeah.
So nikasema hii naitoa kwa ajili yangu na watu ambao wanaweza ka relate na experiences ambazo wanapitia kwenye maisha. Kwa hiyo wakiondoka nayo ni heri, lakini hata wasipoondoka nayo it's for me.
Freshi.
Yani nimetoa kwa sababu ya experience yangu, nataka kushare.
Yangu mimi mwenyewe.
I want to let people in, wajue. Unajua watu wengi hawajui sana about my life. I don't put so much out there.
Yeah.
Lakini hiyo ni kitu ambacho I wanted to share with them. So actually kama alivyosema Mina, imenishangaza. Ni nyimbo ambayo imekuwa kubwa na mimi personally sikutegemea kama ingeweza na imeleta mambo mengi tu.
Yeah.
Okay.
Kwa kweli.
Amazing.
Kama hela ngapi kwa haraka haraka za streams, za show nini?
Vibunda.
Imeleta hela nyingi kwa sababu pia hata shows ambazo kuna zingine ambazo kwa sipati za corporate zaidi na nini nakuwa napata, na sehemu zingine ambazo pia ilikuwa ni ngumu kuingia kama Ikulu na nini naingia kwa
Yeah.
Baada ya ile.
sababu ya Sisi ni Wale, unafikiri. So imenipatia kibali fulani hivi kwenye, siwezi kuweka value ya hela moja kwa moja, yani siwezi kuweka kwamba ni shilingi ngapi, lakini value ambayo imenipa Sisi ni Wale, it's extraordinary.
Haijawahi kutokea.
Yeah, exactly.
Na umepata show za gospel au wagumu?
Safi safi.
Hapo bado, hapo sijafanya honestly show za gospel hapana, lakini nafikiri ni audience tu ambayo nimezoea kuiperformia na hii ambayo mpya ya watu ambao tofauti na Sisi ni Wale wasingeweza kunipa sikio.
Okay.
Yeah.
Tuko live kupitia YouTube channel ya CLOUDSMEDIA. Shout out sana kwa wale wote wanatizama kina Msouth Boy, alafu kuna Love kutokea Watamu, Kenya, Mombasa huko. Jamaa anaitwa Kelly Baraka anasema shamba la babu unalima na kuletea jembe kutoka upande wa pili Kenya. Richard Kimbi anasema anatutizama, anauliza Sarafina na Baddest ni mtu na mtu wake au vipi? Lakini hapo hapo kabla hiyo text aliandika akasema fanya kama unagusa ngoma ya Taio Cruz, wimbo unaitwa Hangover. So brother, hebu katibu kwanza hiyo Hangover afu tukae tu sawa.
Okay. Engo. Lakini mbona Sarafina kacheka? Wewe na Baddest mna kitu chochote? Subiri, unajua kacheka. Wewe na Baddest mna mahusiano?
Na enjoy.
We!
Ah, Mina.
Wewe.
Ah, Mina ni mbea jamani.
Wimbo. Prince, unajua Prince anakuangalia hapa.
Huo ni wimbo.
Ah, ni wimbo.
Hapana, hapana.
Ni wimbo.
No, we're just friends
Hamna.
Phina yuko na mzungu wake tu.
na colleagues.
Ah, Sarafina adate na mzungu.
Eh?
Adate na mzungu.
Ah, mi niko single jamani. Mbona mnanifanyia hivyo?
Yuko awaambie kuhusu mzungu wako.
Yupi? Mzungu wa roho au?
Labda ni fighter hapa anaweza akatuelezea vizuri.
Sudi wewe tutupe michapo.
Hajawahi kudate mtu, yani msanii kwenye industry, au hajawahi kudate tangu atoke, hajawahi kuwa na mtu yoyote ambaye nyinyi mnamfahamu.
Mswahili.
Phina siku zote yuko na shemeji yetu.
Watu wazito.
So watu wazito, yuko na mtu wake mmoja tu.
Mzungu.
Sasa yule ambaye, yani yule ambaye je alikuwa naye before hajawa superstar.
Ndo huyo yuko naye siku zote, kaka mzungu.
Wewe.
Ah, hapana.
Wala hana noma, uongo.
Sio kweli, sio kweli. Mimi niko single, labda hiyo ilikuwa ni zamani sana.
Mmeachana Phina?
Ah, uliwahi kudate na mzungu?
Nilishawahi zamani.
Bwana
Lakini right now niko single.
Alikupiga kibuti au ulimpiga kibuti?
Wazungu wana tofauti gani kudate nao na Waswahili?
Hii discussion hii. Sema tu mzungu. Naweza nikawa na date, na nilishai kudate labda na mtu ambaye ni wa mataifa, lakini sio lazima awe necessarily mzungu.
So wa kitaifa
Lakini ndo kama hivyo tunavyosema, kaka zetu jamani ni wagumu, wanatupeleka yani kama wanajeshi.
Wabongo.
Jamani.
kwamba hatuko romantic.
Nini hawapo romantic?
Kwa kweli mfanyie kazi hilo swala.
Okay.
Na hela vipi?
Hakuna haja ya kuficha.
Sasa
Hela.
Tumwagie na hela. Yani baby girls. Tutreatini hivyo jamani, mna nini lakini?
Kennedy kanyamaza kimya, umemuumiza.
kutaka kutritiwa tu.
Yaani mimi nachoweza kusema
Kennedy umemuongelea yeye.
Uvumilivu.
mtumiwe pesa tu.
Tumiwa pesa tu.
Nataka machioma tu kwa
Uvumilivu.
Kuoga ha.
Davido.